Taasisi ya Tulia Trust kupitia mkurugenzi wake Dr. Tulia Ackson ambaye ni mbunge wa Mbeya mjini pia naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekabidhi mabati kwa Joyce Isaac ambaye ni mlemavu mkazi wa Sinde jijini Mbeya, ikiwa ni mwendelezo wa ujenzi wa nyumba ya kuishi ambapo awali taasisi imetoa mifuko 50 ya saruji. Akikabidhi msaada huo, meneja Tulia Trust Jacqueline Boaz amesema huo ni utekelezaji wa ahadi ya mbunge alipomtembelea hivi karibuni.
Kwa jina naitwa Jacqueline Boaz, ni meneja Tulia Trust. Leo kama taasisi tuko hapa kwa dada Joyce kata ya Sinde kuja kutimiza ahadi ambayo mheshimiwa alivyoleta ile mifuko 50 ya simenti aliahidi kuchangia bati bando 2. Na sisi leo tumeona ujenzi umeendelea vizuri. Kwanza tuwapongeze wa mama hawa au wanawake waliojitolea kwa nguvu zao na mali zao kuweza kumsaidia dada huyu kukamilisha ujenzi huu. Na sasa tunaona ujenzi umefikia hatua nzuri, hatua ya kuwekwa bati. Na kwa kuwa mheshimiwa aliahidi bati, na sisi leo tuko hapa kwa ajili ya kukabidhi hizo bati bando 2 ili ziweze kufunika na mambo mengine yaendelee. Na sisi kwa dada Joyce sio mara ya kwanza kufika, tumekuwa tukifika, nafikiri ni awamu ya 3 sasa kufika kuja kumuona. Na nafikiri tutaendelea kushirikiana naye na tutaendelea kushirikiana na wanawake hao ambao wamejitolea kwa nguvu na mali zao kuweza kufanikisha ujenzi huu mpaka ukamilike na dada aweze kutumia nyumba yake ambayo amemwandalia.
Upande wake diwani wa kata ya Sinde Fanuel Kianula amesema msaada uliotolewa na mbunge ni mkubwa.
Twa Fanuel Kianula, ni diwani wa kata hii ya Sinde. Mimi naendelea kuthibitisha na kuona namna gani mbunge wetu amekuwa ni mtumishi wa watu. Na najivunia sana kwa awamu hii kuwa na mbunge wa namna hii. Kwa kweli kama sio zawadi tu basi ni baraka inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Hii kazi kwa kweli ni kazi ngumu, na sisi wote ni mashahidi kuona viongozi wachache sana wanaoshiriki na wananchi moja kwa moja wa chini, hasa wa chini kabisa kama dadangu Joyce tunavyomuona. Kwa haraka haraka unaweza ukamwona ni mtu ambaye hana thamani, hawezi kuchangia jamii, hawezi kufanya chochote na nini, lakini naona namna ambavyo mbunge wetu kwa kweli anafanya kazi kubwa sana. Mimi nisiwe na maneno mengi, lakini tu nimuombee baraka nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu, aendelee kumbariki na kumtunza ili sisi wanambeya tuendelee kunufaika naye. Tuone haya matunda ambayo wakati ni wa kwake sasa, na wananchi waweze kupata faraja na kupata maendeleo yale ambayo walihamisi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa niaba tu wananchi wa kata ya Sinde, naomba tu meneja wa Tulia Trust atufikishie salamu hizi kubwa sana kwa mbunge wetu. Sisi hatuna cha kumlipa, lakini tutamuombea, maana yake sisi tulichonacho ni maombi tu. Tutamuombea ili Mungu ampe maisha marefu, lakini pia aweze kutimiza ndoto za wanambeya. Asante.
Naye diwani wa viti maalum Atu Msai amemshukuru mbunge kwa kutoa msaada huo.
Kwa majina naitwa Tupele Francis Msai, ni diwani viti maalum wa Mbeya Jiji. Kwa kweli hatuna neno zuri la kumshukuru mbunge wetu Mheshimiwa Tulia. Kwa kweli amekuwa ni faraja, ni msaada mkubwa kwa wana Mbeya. Tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambariki. Tunamuomba meneja wa Tulia Trust tufikishe salamu kwa mheshimiwa. Namshukuru sana kwa msaada wake wa bati, asituchoke, bali tunaendelea na ujenzi pale tunapokwama, naomba tusaidie tena. Pia tulikuwa tuna ombi, huyu dada yetu Joyce anahitaji bima ya afya. Naomba mtusaidie ili aweze kupata bima ya afya aweze kutibiwa.
Mmoja wa Samaria wema ambaye amekuwa karibu na Joyce ametoa neno.
Jina naitwa Gisela Donatiani John. Mimi ni mwananchi ambaye nimejitoa kuungana na wananchi wenzangu kwa ajili ya kumsaidia Joyce. Tunashukuru kwa mchango wa mheshimiwa wetu. Kwa kweli amekuwa ni mfano wa kuiga kwa watu wengine. Tunashukuru kwa sana kwa yote ambayo ametutendea mpaka kufika hapa. Na pia nilikuwa naomba tusaidie kupata wadau wengine, kwa sababu kama mnavyoona hatua tuliyoifikia ya kuwezeka bado kuna mahitaji mengine tunahitaji. Yaani kiufupi ni kwamba nyumba bado haijakamilika, na pia tulikuwa tunaomba alituahidi bima ya afya kwa ajili ya huyu Joyce, tunaomba aweze kutusaidia kwa haraka kwa sababu ana maumivu ambayo anayapata na tunashindwa kumhudumia kwa wakati.
Aidha, Joyce Isaac ameshukuru kupokea msaada huo wa mabati kwa ajili ya kuwezekea nyumba yake.
Kwa jina naitwa Joyce Isaac Kimenu. Nasema asante kwa msaada huu alionitolea mbunge wangu Tulia Ackson Mwansasu. Mungu ambariki pale anapotoa, amuongezee pia. Namshukuru Mungu pia kwa kutupa mbunge huyu, maana amekuwa ni zaidi ya ndugu.
Anatusaidia sana wananchi wa Mbeya. Mungu aendelee kumpigania, Mungu aendelee kumlinda, tuendelee kumuombea. Cha pili ninachoomba mbunge wangu, nalia, naomba nisaidie dada yangu, mama yangu, mbunge wangu, nisaidie bima ya afya, maana mimi ninaumwa, naumwa sana sana sana, magoti yananisumbua sana. Naomba nisaidie, naomba nihurumie mbunge wangu. Ni hayo tu machache, nashukuru sana. Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Mradi wa ujenzi wa nyumba ya mlemavu huyo umeibuliwa na madiwani viti maalum kwa ushirikiano na mbunge wa jiji la Mbeya baada ya ombi la mlemavu huyo kukumbwa na kadhia ya mafuriko mara kwa mara kipindi cha masika. Kutoka hapa kata ya Sinde jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.